Jonathan.
Usiache kitu chochote kwa watoto wako ambacho kitaleta laana.
Don't leave anything to a person that will bring curse.
Pambana, hata kama hujawaachia hela, waachie baraka.
Fight. Even if you did not leave them money, leave to them blessings.
Kumbuka, nafasi yoyote unayopewa, iwe katika nchi, iwe katika mkoa, iwe katika wilaya, iwe katika ofisi, iwe popote, ni nafasi nzuri kwako, sio channel za laana.
Remember, any position that you are given, whether it's in the country, whether it's in the region, whether it's in district, whether in the office, whether it's anywhere, it's a good to make to more blessings channels and not curses channels.
Nafasi yoyote ulionayo ni baraka au laana.
Any position that you have, it is blessing.
Kumbuka, sio hela inayofanya mtu awe mkuu.
Remember, it's not money that makes someone to be great.
Pesa ikikufanya mkuu na isiwepo baraka, hiyo pesa itakumaliza, lazima uwe mtumwa.
If money makes you great and you don't have blessing, that money will finish you and you become a slave. Listen to me well.
Kila ofisi, kila mahali, popote ulipo, pafanye kuwa channel yako ya baraka.
Every office, everywhere, wherever you are, make it a channel of blessing.
Ukipafanya kuwa channel ya uharibifu,
If you make it a channel of destruction, the channel of the channel of stealing, you'll be blind.
channel ya rushwa, channel ya kuiba, utakuwa kipofu, hautaziona baraka, utaona laana.
You won't see blessing. You'll see curses.
Ninataka utembee na baraka, sio laana.
I want you to walk with blessings and no curses.
Sema amen.
Say amen.
Ona huyu Daudi, Sauli uzao wake ukaharibika, lakini ni mtu mmoja tu, Jonathan, alitengeneza channel.
Look at this David. Saul is offspring is destroyed, but only one person who's Jonathan. He created a channel.
Bible inasema Jonathan, Ziba, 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 mtumishi wa Sauli, mtumishi wa Jonathan, akamwambia Daudi mfalme, Jonathan rafiki yako anaye mtoto mpaka sasa.
The Bible says, Jonathan, Ziba, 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 the servant of Saul, the servant of Jonathan, told David, the king, Jonathan, your friend, has a child up to today.
Hata kama wote wamekufa, kwa baraka alizotengeneza Jonathan, mtoto wake amepona.
Even if all of them are dead, with the blessing that Jonathan created, his child is alive.
Lazima ale baraka zake.
He must eat his blessings.
Soma pale.
Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba.
Aha. Ziba
Basi wakamuita aende kwa Daudi.
wakamuita aende kwa Daudi.
Na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba?
Mfalme akamwambia, wewe ndio Ziba?
Na akasema, mimi mtumwa wako ndiye.
Na akasema, mimi mtumwa wako ndiye.
Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yoyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu?
Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yoyote wa nyumba ya Sauli nimtendee mema ya Mungu?
Siba akamwambia mfalme, Jonathan anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu.
Siba akamwambia mfalme, Jonathan anaye mtoto mpaka sasa. Wengi wamekufa, lakini Jonathan anaye,
Yes. Aliye na kilema cha mguu.
ni mtoto.
Yes.
He's a child.
Na huyu alikuwa na kilema kwa sababu gani? Waliombeba kumkimbiza wakati wenzake anauawa, walimwangusha akawa kiwete, akaumia akawa kiwete.
Those who carried him to rush him, and he was hurt and became lame.
Wakamweka mahali kwenye kijiji,
They put him in a village
na wenyewe akina Ziba wakaanza kula mali za Sauli, na mtoto mwenye mali wamemficha kwenye kijiji.
and starting to eat the treasures of Saul. And the child, the owner, they've hid him in a village.
Lakini kwa sababu baba yake alitengeneza baraka ya channel, channel ya baraka, baraka ilimfuata kumtoa kijijini.
But because Jonathan created a child of blessing, blessings followed him
Sema amen.
Amen.
and removed him in that village.
Mfalme, nguvu kubwa inauliza, hakuna mtoto wa Sauli?
Yes.
Power. Is there anyone of Saul?
Ziba akatokea, Jonathan anaye mwana hata sasa,
And Jonathan, he has a child until today,
Yes.
hata sasa, hata sasa, aliye na kilema cha miguu.
even now, even now. The one who is lame in both feet.
Yaani mfalme hata ukitaka kumsaidia huyo ana kilema,
Even if you want to help him, he is lame.
ni kilema tumemficha huko.
He is lame, we have hit him there.
Daudi akasema, mnasemaje kilema?
David said, how do you say he is lame?
Mtu yoyote mwenye agano, hata kama ni kilema ana miguu.
Whoever has a covenant, even if he is lame,
Amen.
Mwenye baraka hata kama ana mguu ana miguu.
he has legs. A person of blessing, even if he doesn't have legs, he has legs.
Hata kama ana macho anaona. Hata kama ana mikono ana mikono.
Even if he has eyes, he has eyes. Even if he has no hands, he has hands.
Haya ya.
Haya.
Yeah.
Akasema ni kilema wa miguu.
He said he's lame of his feet.
Mfalme akasema, mfalme akamwambia, unasemaje?
And the king said, and he said,
Unathubutu kusema ni kilema?
how do you dare saying that he is lame?
Akaambia yuko wapi?
He said, where is He said, where is he?
Akaambia yuko wapi? Ziba akamwambia mfalme, tazama yuko katika nyumba ya Makiri, sio nyumba yake.
And Ziba told him, king, behold, he is in In the house.
Ni mtoto mwenye baraka, mtoto wa kifalme, lakini nyumba ya Makiri mwana wa Amieli kwenye kijiji kinaitwa Lodebar.
He is a child of blessing. A child, royal child, but in the house, the son in a village called
Tumemficha huko, ni kilema na sisi tunakula maisha yake.
Debor. We hid him. He is lame, and we are eating his life.
Daudi akasemaje?
And what did David say?
Mfalme akamwambia, basi mfalme Daudi akatuma watu wakamuondoa katika nyumba ya Makiri. Baraka zikiwa juu ya watoto wako, hata kama watu wamewafukia kokote, kuna jeshi litakuja kuwatoa.
When blessings are upon your children, even if people are rich in anywhere, there is an army which will come and remove them.
Kuna jeshi litakuja kuwatoa.
There is an army which will come and remove them.
Kuna jeshi litakuja kuwatoa.
There is an army which will come and remove them.
Hata kama we haupo, jeshi litakuwepo.
Even if you are not there, the army will be there. Hallelujah, glory. Woo.
Lodebar, kijiji cha Makiri.
The village of Makiri.
Kwa Makiri katika kijiji kinaitwa Lodebar. Mfalme akatuma watu wakamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebar.
Makiri in the village called Lodebar. They removed him in Makiri house in the Lodebar.
Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathan mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Jonathan baba yako. Tengeneza baraka kwa watoto wako.
Create blessings to your children.
Kila nafasi ulionayo ifanye kuwa channel ya baraka kwako na familia yako.
Every chance that you have, make it a channel of blessing to you and your family.
Kuna watu leo wamefanikiwa na wanadhani hata watoto wao wataendelea hivyo.
There are people today, they are prosperous, and they are thinking even their children will be like that.
Kama hakuna baraka, usijidanganye, kuna shimo kubwa hapo mbele.
If there is no blessing, you don't lie to yourself. There is a big pit ahead.
Kuna watu leo wako mahali wanafikiria hata watoto wao watakuwa hivyo kiuchumi.
There are people today, they are somewhere thinking that even their children will be the same in economy.
Usijidanganye, kama hujatengeneza baraka, kuna shimo litakumaliza.
Do not lie to yourself. If you did not create blessings, there is a pit which will finish you.
Kama kuna baraka juu ya uzao wako, hata watu wakiandaa mashimo, kuna jeshi litakuja kuwatoa.
If there is blessing upon your children, even when people dig pits, there is an army which will come and remove them. Hallelujah, glory.
Tutengeneze familia zenye baraka, sio zenye pesa tu, sio zenye vyeo tu.
Let us make blessings of our family with blessings, not only with money, not with titles.
Tutengeneze uzao wenye baraka.
Let us make the offspring with blessings. Hallelujah.
Inua mkono juu, sema nataka baraka.
Raise your hand and say, I want
Taka baraka.
Sema tena, ongeza sauti.
blessings. I want blessings. I want blessings.
Taka baraka.
Hili somo wangejua watu wengi.
This lesson, if only many people would have known, in every area in the nation, at work, in the offices, you won't force people to do right to people.
Kila eneo kwenye taifa, makazini, maofisini, hautawalazimisha watu kufanya haki juu ya watu. Watafanya haki, maana anajua haki imebeba baraka.
They will do right because they know right they have carried blessings.
Viongozi hawatakuwa na kazi ya kulinda watu kwenye maofisi yao.
Leaders, they want to have work to guard people in their offices.
Viongozi hawataumiza vichwa watu wenye maono na watu wanaoongoza.
Leaders won't hurt their heads. People with vision and people who are leading, they will give you something and you do it properly because you know if I do wrong, it is cursed to me.
Watakupa kazi na utaifanya vizuri, kwa sababu unajua nikienda vibaya ni laana kwangu. Walioaminiwa na wananchi kushika nafasi maeneo mbalimbali, na walioaminiwa na viongozi wa nchi kuteuliwa kwenye nyadhifa zao, watafanya sio kwa sababu wanaogopa polisi, kwa sababu wanakataa laana.
Those who are trusted with citizens to hold different positions, and those who are trusted with leaders in it to be elected in certain areas, they will work not because they are afraid of police, but because they are refusing curses.
Kila mtu, haki itatawala.
Everyone, right will overcome, right will take over, because you are not afraid of a human being.
Haki itatawala, kwa sababu hauogopi mwanadamu, hauogopi polisi atakushika.
You are not afraid of a police who will get you.
Unaogopa, unakataa laana, unaogopa kukosa baraka.
You are refusing curses. You are afraid of lacking blessings.
Ni kukosa maarifa.
It's just lack of knowledge.
Kuuza chakula cha siku moja kwa sababu ya njaa siku moja.
For food of one day. Because you are hungry over one day.
Huyu Sauli huyu Esau akauza, akasema mimi acha nile.
This Esau, he sold. He said, let me eat
Baraka zinanihusu nini?
what blessing concerns me with.
Wewe nipe chakula, chukua uzalio wa kwanza.
Just give me food and take that birthright.
Mwisho aliulilia baraka hakuzipata.
And at the end of it, he did not even get those blessings.
Kama vile laana isiyo na sababu haimpati mtu,
Like the way the curse with no reason cannot get anyone.
hata baraka isiyo na sababu haimpati mtu.
Even a blessing with no reason cannot get anyone.
Mungu juu atusaidie.
Amen.
May God.